Muungano wa KUPPET umetoa ilani ya siku 7 ya mgomo kwa serikali iwapo matakwa yao ya marupurupu hayatashughulikiwa.
Tunapeana notisi ya siku 7. Katika hizi siku 7, kama haya matakwa ya walimu hayatakuwa yameafikiwa, basi hatutakuwa na budi ya kusema ya kwamba kwanza, walimu wote wakuu wa shule na wale wa colleges wasiweze kualau mwalimu yoyote kukua shuleni.
Matakwa haya ya walimu ni pamoja na marupurupu ya usafiri ya shilingi bilioni 11, marupurupu ya mapumziko ya shilingi bilioni 1.4, bilioni 15.5 za kuajiri walimu wengine, miongoni mwa marupurupu mengine yanayojumlisha shilingi bilioni 22. Mgomo wa walimu unaotarajiwa kuanza tarehe 18 mwezi huu umesababishwa na hatua ya wabunge kutozingatia matakwa ya walimu.
Bunge limeshughulikia tu mambo ya mishahara yao, mambo ya marupurupu yao na mambo ambayo inawahusu hao wenyewe, na hawajaweka pesa zozote kwenye bajeti ili kushughulikia mishahara na marupurupu ya walimu vile tulivyowapatia.
Awali muungano huu ulikuwa umewasilishia kamati ya bunge makadirio ya fedha waliotaka yatengewe elimu, wakidai shilingi bilioni 143 zilizopewa tume ya kuajiri walimu hazitoshi, huku wakitaka ziongezwe zifike shilingi bilioni 188. Jeff Kirui, Citizen Nipashe, Nairobi.